Wild animals and domestic animals rarely get to live together. However, in Mindililwo village, Elgeyo Marakwet County, a monkey and a sheep interact as if they are the same breed. Whether it is friendship or monkey business, it is a relationship that has left the residents in awe. KTN's Mercy Kandie with that story of a rare friendship from the North Rift.
Like a child on a mother's back, this has been the kind of friendship between this monkey and sheep. The monkey belonging to Evelyn Kosgei, brought home by her husband after a trip to get charcoal in the Kerio Valley about a year ago.
Sasa akaleta makaa, kufika njiani gari ikaharibika, akalala msituni. Sasa vile tulifika hapa nyumbani kutoa magunia ya makaa, tunapata kitu iko ndani. Sasa kuangalia tunaona ni mtoto wa mangi.
Since then, this has been home to the monkey, and she has made new friends and family, from the children in the village to the sheep that the Kosgei family keep, being particularly attached to this one, the black sheep.
Niko na watoto watatu na yeye sasa ni kama last born. Ndio sasa nikaona kitambo nilikuwa nasema nitaita mtoto yangu Damaris. Sasa ndio nikampea jina Damaris. Sasa kwa sababu anatoka kwa Wakale, ninaita Damaris Chepkogei.
It is no extra burden for the Kosgeis.
Dama. Dama.
So Monkey Dama became part of the family, with this being the routine every morning as the four sheep venture out to graze.
Na tena ako na kazi yake. Asubuhi akiamka anaangalia kila kondoo, anatoa ticks kwa kondoo.
Monkey Dama was brought here a year ago. Her interaction with the residents of Mindililwo village in Elgeyo Marakwet County is now a norm here and perhaps a challenge to the villagers to set their differences aside and live in harmony.
Vile tuliona hii mnyama tuliweza kushangaa sana vile wanashirikiana na wanyama wengine. Juu hii mnyama ni wa mwituni na hizi zingine ni wanyama tu wa nyumbani.
The Kosgeis are waiting for a permit from the Kenya Wildlife Service so they can legally have custody over Dama.
Kwa sababu imesikizana na watoto wangu, imesikizana na kondoo, hata na umbwa, hata na paka.
And so on top of this tree, or is it home, is where Dama now knows as her residence. Whether or not you get to learn a lesson or two from this rare friendship, for the villagers of Mindililwo village, to them it's not only a fascination, but a constant reminder for them to work together regardless of their differences. Mercy Kandie, KTN, Mindililwo village, Elgeyo Marakwet County.